Kwa moto 2017.
Alikufa.
Alichomekea kwa nyumba. Mwingine bado akachomeka mguu. Mwenye sasa nilipata 2022, ako 4 years. Kingine bado kakaanguka kutoka bed akavunjika mguu.
Umezaa watoto wangapi?
Sasa niko na wawili, mmoja alipass through moto.
Endelea.
Naomba tu mniombee. Life yangu ni
Ja. Eh?
life yangu tu ni
Don't worry. I'll pray for you. Now you are my friend. Hii ni kanisa ya wale watu wanakuwa wamechukiwa. Mtoto alikufa, amezaa watu wangapi? Wote wale umezaa mpaka wale wamekufa wanne. Saa hii kuna wawili.
Mwingine alichomekea kwa nyumba, chai ikimwagika, sijui mambo na moto, nataka maombi.
Asante. Haya, salimia watu.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Grace, bado sijaokoka, nataka niokoke. Mimi kwa maisha yangu si nitasema aje, nimepitia mengi. Babangu alituacha tukiwa 3 months, sasa ako kwa jail, ako 19 years huko.
Au kwa jela. Alifungwa juu ya nini?
Sijui. As for me, kwangu maisha ni gumu, hadi unafanya sex for money ili upate pesa.
Unafanya kazi ya sex.
Sex for money ili upate pesa, yeah.
Sex for money. Na sisi unalipwa pesa ngapi hiyo sex?
Hata si pesa mingi, 200. Bora pesa ingie. Kwenye harakati hiyo siku nilikuwa ni 17 years. Tulifukuzwa nyumbani kwenye mamangu
Ulianza sex for money ukiwa na 17 years.
17,
Jesus.
Si 17, 16, nikapata mtoto kwenye harakati ya kutafuta pesa ili nisaidia mamangu. Sasa nilipata mtoto,
Oh.
maisha ni ngumu. Sasa niko 19, niko na mtoto mmoja.
19 years.
Niko na mtoto mmoja. Sasa vile hiyo kazi iliingia, hiyo ya Rongai, ilikuanga through TikTok. Hiyo mtu niliingia live yake akaniambia kuna kazi, akanitumia namba yake inbox, nikampigia, akaniambia nijipange, ni kazi ya nyumba. Nikafika Rongai. Sasa vile nilifika kuingia kwa nyumba, akaniitisha ID, akanifungia kwa nyumba. Sasa vile umeingia kwa nyumba hakuna, saa ulikuwa unatarajia kazi ya nyumba, ukiingia hakuna kazi ya nyumba, unaambiwa msaidizi wazungu.
Sasa mlikuwa mnafanyaje kuseduce?
Like ma lesbians, hakukuwa na wanaume huko. For example, mimi na huyu, mnaambiwa Mnatoa nguo zote, mko live TikTok, kwa laptop.
Unatoa nguo.
Mnaambiwa kama ni mzungu anataka ukojolee mwingine, utamkojolea, kumkunia kwa mdomo.
Eh? Kufanya nini?
Kumkunia kwa mdomo ili pesa ingie.
Kufanya nini?
Pupu kwa mdomo.
Mzungu anakwambia hivyo. Wazungu waliharibika.
Alafu anakuambia mfanye fixing.
Fixing ni nini? What is fixing?
Fixing ni mnaingisha.
Praise the Lord. Pale Rongai tulikuwa tumeajiriwa na mama fulani ambaye alituitia kazi, lakini hakuwa anakuambia direct unakuja kufanya kazi gani. Kwanza mimi niliambiwa nimekuja kufanya kazi ya nyumba, lakini nilipofika pale, nilipoingia kwa nyumba nikapata ni nyumba kubwa, wasichana wengi wako hapo ndani wamefungiwa. Nilipata kuna wenye wako sitting room ambao hawako kazi, na wenye kazi walikuanga bedrooms. Unapata wasichana wako full naked, kuna laptop, kuna light ni mingi kwa room pale, wako live wanaongea na wazungu.
Wanawaambia wanataka nini, wana tip ama wana request, unaingia PVT na wao unafanya kitu wanataka. Mnaambua tuseme mko wasichana wawili wawili, juu hatukuwa tunafanya mmoja, tulikuwa tunaingia wewe na rafiki yako msichana ambaye anafaa kuwa partner wako ama mpenzi wako pale kwa kamera. Sasa mzungu akirequest mkiss, mna kiss, akirequest mlick sehemu za siri ama hizo zingine bado mna lick. Na pia tulikuwa tunatumia toys ambazo ziko designed in such like zinakaa kama sehemu za mwanaume. Sasa akisema muingize hizo either sehemu za mbele ama za nyuma, hivyo ndo mnafaa mfanye, juu usipofanya akaunti yako ikiripotiwa pale itablokiwa, na ikiblokiwa mwenye na yeye alikuwa ametuajiri, hata shetani ako na huruma kumliko. Juu alikuwa anakuchapa, anakuongelesha vibaya, anaweza akufukuze bila document zako, akunyang'anye manguo, akunyang'anye kila kitu, na asipokufukuza utakaa hapo na utavumilia mateso yake. Pia hatukuwa na freedom ya kutoka, pia kukula yenyewe ilikuwa na shinda, na hatukuwa hata na freedom ya kuongea na communication nyumbani ama marafiki. Tulikuwa tu tumefungiwa kwa nyumba, hakuna kutoka, hakuna kwenda hospitali, hakuna kuongea na watu sana. Hiyo ndo kazi tulikuwa tunafanya until ile siku moja wetu alitoroka akaenda akaripoti Rongai Police Station. Tukakuja tukashikwa kitu saa 7 ya usiku, tukamaliza wiki moja pale. Wengine walipelekwa Kiserian Police Station, wengine wakapelekwa Rongai juu zilikuwanga nyumba mbili different. Tukamaliza wiki moja pale ndani. Baada ya kuachiliwa, mimi sikuwa decided, tumetrend, huwezi rudi nyumbani kwa wazazi. Saa hiyo mimi nilipoteza simu, sina communication hata na marafiki ama mtu anaweza nisaidia. Tukalala huko nje hiyo siku tuliachiliwa, juu tuliachiliwa usiku. Mimi nikadecide sasa nakuja hapa kwa Kanyari, nikuje nipate msaada na nipate kurepent na kuokoka. Na nilipoingia kwa gari, nilipopanda kwa gari nikasikia mtu ameniita huko nyuma Kaste. Nikageuka nikapata ni hao marafiki zangu pia wako hapo. Nikawaelezea mahali ambapo naelekea na wakadecide pia wao wanataka kukuja na mimi tuokoke na tusaidike, ndo tukajipata hapa.
Wow, umesikia story yao? Hata ingine hawawezi sema kwa kamera maana ni deep. Mzungu alikuwa anaweza piga picha aseme ya kwamba anataka wewe kojolea mwenzako kwa mdomo alafu analipa. Lakini today wameamua kuja kanisa na wamekaa kwa kanisa. Huyu amekuwa rafiki yangu sana, ananisumbua usiku mzima na simu. Ni huyu, oh, huyu ndiye ananipigia simu kila siku. Na huyu alikuwa mgonjwa sana, alikuwa na shida ya sehemu ya siri, alikuwa hata alinitumia ka video. Ni CS, ameraruliwa hapa, kuna kidonda kubwa. Sasa ilikuwa inatoa usaha, you can imagine, inatoa damu. So jana nikamtumia pesa, nikamwambia waende Mama Lucy atengenezwe hospitali, na alitengenezwa. Sasa uko unasikiaje? Sasa wako sawa. Sasa supportini hawa wasichana, mimi nitawasupport. Wakitaka biashara nitawaekea, wakitaka niwatafutie kazi nitawatafutia. What they want I will do for them.